Kombora la Urusi lilipiga meli ya mizigo iliyokuwa imebeba ngano ya Kiukrenia hadi Misri kupitia Bahari Nyeusi mnamo Septemba 12. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amethibitisha hivyo juu ya taarifa hiyo, ambapo mlinzi wa pwani ya Romania baadaye alithibitisha kuwa chombo hicho kilikuwa kinasafiri kupitia eneo la kipekee la uchumi la Romania yapata kilomita 50 kutoka bandari ya Romania ya Sfântu Gheorghe wakati wa shambulio hilo. Ukraine pia ililazimika kuanzisha njia mpya ya kusafirisha bidhaa nje katika Bahari Nyeusi mwaka jana baada ya Urusi kwa kuacha kwa umoja mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi ambapo awali ilitabiriwa kama ushoroba wa kibinadamu wa kuruhusu kuondoka kwa meli hizo kukwama huko tangu kuanza kwa vita kamili mnamo Februari ya mwaka 2022. Tangu wakati huo pia imekuwa njia kamili ya kibiashara ambapo zikipitia njia hiyo meli za Ukraine mara kwa mara ziko katika hatari ya kushambuliwa na Urusi, ambako pia tangu mwanzo wa vita vya nje kabisa mabomu ya kutekwa ardhini pia yamekuwa yakipeperushwa katika njia za biashara ambayo pia ina hatari ya usafiri wa baharini. Shambulio hilo pia kwenye meli hiyo liliadhimisha shambulio la kwanza la kombora kwenye chombo cha kiraia kilichokuwa kinasafirisha nafaka kupitia Bahari Nyeusi tangu kuanza kwa uvamizi wa kiwango kamili, ingawa baadhi ya meli ziliharibiwa hapo awali na Urusi wakati zikiabudiwa katika bandari za Ukraine, shirika la habari la Reuters limesema hivyo. Utulivu wa ndani na maisha makumi ya nchi katika maeneo tofauti duniani unategemea utaratibu wa kawaida na usioingiliwa wa ushoroba wao wa chakula cha kuuzwa nje, Zelensky amesema, na akiongeza kuwa usambazaji wa chakula wa Ukraine ni muhimu kwa nchi za Afrika na Mashariki ya Kati, ambapo pia kwa mujibu wa takwimu za awali hakuna mtu aliyepoteza maisha katika shambulio hilo. Zelensky alisema ya kwamba Ukraine ni moja ya nchi wachangiaji wakubwa wa chakula duniani na kwamba serikali ya Ukraine itaendelea kufanya kila linalowezekana kulinda bandari za Ukraine na kusambaza chakula katika soko la kimataifa. Wanasubiri majibu ya ulimwengu. Usalama wa ngano na chakula kama usiwe walengwa kwa makombora, rais wa Ukraine aliongeza hivyo. Ukraine hadi sasa imesafirisha zaidi ya tani milioni 64 za bidhaa za metriki hadi nchi 46 tangu ule ushoroba wa muda wa Bahari Nyeusi uanze kufanya kazi, kulingana na Wizara ya Miundombinu katika nchi hiyo, ambapo pia kiasi hicho kilijumuisha tani za metriki milioni 43.5 za mazao ya kilimo zilizosafirishwa kupitia njia ya usafirishaji wa Bahari Nyeusi katika mwaka uliokwisha kupita. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko matukio mengi zaidi ya kimzozo kutoka huko Urusi na Ukraine yamekuwa yakipatikana au nimekuwa nikiweka moja kwa moja, ambako pia sasa nawe unaweza ukajumuika nasi ili pia uwe unapata matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraine, kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 pia kama kigezo cha kupata habari kwa wiki moja, au kalipia kiasi cha shilingi 3500 ili pia uweze kupata habari au matukio hayo kwa muda wa mwezi mmoja. Basi karibu sana muda wote pia utakapokuwa umewiwa kujiunga nasi JMTV habari kwa njia ya WhatsApp.